Kuswali misikitini, lakini hawapo tayari kutenga muda kusikia maneno ya nani? Ya Allah. Ni zama ambazo watu watajaa misikitini, lakini swala haitakuwa kinga kwao. Miongoni mwao wapo watakao swali kwenye zinaa wamo, wapo watakao swali kwenye kubeti wamo, na ukiwa search hadi mikeka wanayo mfukoni. Hapa tu nyinyi ndo hamna, mmesalimika. Lakini maeneo mengine hatari. Wapo watu wataswali lakini hawataona tabu. Kuna vitu kwenye nafsi ndio vimestawi, wataacha swala kwa sababu ya mambo yao wanayoyapenda. Eti uliyetoa shahada uko tayari kuacha swala kwa sababu kuna kikao cha mpira? Umetoa shahada unaacha swala? Kalla, lau ta'lamuna ilmal yaqini, mnafeli nyie. Lau mngalikuwa mnatambua mtasimama mahakamani siku ya Kiyama, msingezini nyie. Lau mngekuwa mnajielewa mtasimamishwa katika mahakama ya Allah, msingelimwaga chozi la wanawake nyie. Leo mwanamke amekuwa ni kumbe wa kulizwa kila kona, ni vilio everywhere you go, wanawake wanalia. Wanasema wataalamu, mwanamke ana uwezo wa kuishi na mwanamume hata kama mpendi, anaweza kastahimili kwa ajili ya kulea watoto wake na kusikilizia, huenda mambo yakakaa sawa. Lakini wanaume uwezo wetu mdogo sana wa kustahimili. Mwanamume ukiona anaishi na mwanamke asiyempenda ni kwa sababu watu hela hana, ila siku ya kuja kupata pesa hao ni tabu kuacha machao kwa msala upitao. Ndiyo maana wanaoongoza kuanzisha usaliti kwenye ndoa ni nani? Ni wanawake, ni wanaume? Wanaume. Wanaoongoza kuanzisha usaliti kwenye ndoa ni wanawake, ni wanaume? Ni mbona mnakuwa midomo ina matege? Wanawake, wanaume? Wanaume. Hivi ndivyo ilivyo. Mwanamume akipata pesa, kama hana pesa anavumilia, lakini akipata pesa haoni tabu kuacha machao kwa misala ipitayo. Hivi mnamzungumziaje mwanamume ambaye umemwoa mtoto wa watu, umemlaza chini kakubali, umemlisha michemsho kakubali, alikuwa anapanda mbegu ya mafanikio, anajua huenda mbegu ikiota atakuwa ni mnufaikaji namba moja. Mwanamke anakuja kwenye ndoa, analazwa chini anakubali, analizwa michemsho anakubali, anajua anapanda mbegu. Malaya huwezi kumlisha tembele, malaya huwezi kumpiga danadana, lakini mke wa ndoa anaelewa, anajua anapanda mbegu. Umri unaenda, ziwa limeanguka, anajua nipo kwenye maisha ya ndoa, mikono salama. Kumbe wewe nia yako haiko salama, wewe una nia ya kumwangamiza, ila umevumilia kwa sababu una hela. Ni wanaume wangapi leo tunapata laana? Hutuba imeenda imekita vibaya mno. Mabwana, ninyi mnasemaje? Kwa Allah tuna deni hatuna deni? Tuna deni hatuna deni? Hebu kila mmoja aseme na nafsi yake kulingana na hutuba. Hujamwaga chozi na mtoto watu? Gongo la Mboto, siku moja namkuta dada mmoja ana vitoto viwili kaviongoza, kimoja kakibeba mgongoni, kimoja amekiongoza kinatembea. Huyu dada aliolewa na mwanaume Muislamu. Baada ya kuolewa, huyu dada alisilimishwa. Wazazi wake walimwambia ndugu zake hao wanatamani, akasema hapana, nimemuelewa. Akakubali kuolewa. Ameenda kwenye ndoa, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili mlemavu, ajulikani atasema lini, atakaa lini. Kwa hivyo maisha kwa hivyo, yule mume subira ya kumvumilia mlemavu haipo. Mtoto mlemavu mwanamke anavumilia naye, lakini wanaume hatuvumilii. Nyinyi mnasemaje, kweli uongo? Kilichotokea, yule mwanadada akapigwa talaka. Wakati anapigwa talaka tayari mjamzito, yule bwana hakumweka eda. Wanaume wengi tunaandamwa na machozi, tunaacha wanawake atuweke eda. La tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe katika nyumba zao. Ni wanaume wangapi tunaacha wanawake atuweke eda? Yule dada alisilimu, ndugu zake Waislamu kwao udugu umeshakatika, nyumbani hakurudiki, kwa Waislamu msaada haupo. Majirani wakamsaidia, akaenda msikitini akapate fungu la zaka, walmuallafatu qulubuhum, akapate fungu la zaka. Wapi zaka? Hamna. Matokeo sasa ameanza kuuza tenga la mchicha barabarani, mchicha mchicha utoki. Anaingia mtaa huu na tenga, anatokea mtaa ule. Kitoto cha mgongoni kinalia, mama ziwa kunyonyesha ana. Alichokiongoza kinalia, mama chakula ana. Wamefika sasa, wako wamebonyea chini ya mti, wote wanalia, hakuna kuwabembeleza wenzake. Tunamuuliza mama nini, anaeleza mkasa. Wanaume wangapi tunadaiwa madeni ya mahari?
Ni wanaume wangapi tunadai madeni ya mahari? Ndugu yangu wewe hudai deni la mahari wewe? Usiniangalie deni la mahari huna wewe. Usinipotezee. Huu ndio msiba kwa umma. Lau kama tunayafanyia kazi maneno haya, wallahi dunia ingalikuwa uwanja wa furaha sana. Au nyinyi mnasemaje bwana? Sasa kuna dhuluma kama mbili, lakini kabla ya mbili kuna naomba jambo moja. Mjanja ni yule anayeiacha dunia kabla dunia haijafanya nini? Haijamwacha. Mjanja huyo ndo mjanja. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wajanja. Mjanja ni yule ambaye kila anachokifanya anaangalia akhera kitamsaidia vipi. Au mnasemaje? Tutumie sana fursa hii tufanye uwekezaji. Hebu tuitengeneze, ijenge nyumba ya akhera. Wakati wenzio wanaibomoa akhera kwa kuijenga dunia, wewe ijenge akhera, achana dunia. Jamani, tutakuwa tayari kuipata haka dunia? Tutakuwa tayari? Basi Allah anaahidi, ahadi ya Allah, waumini, enyi waumini, enyi waumini, ahadi ya Allah ni kwa watu ambao wenye kuibeba dini, Allah naye atawabeba. Kila wenye kutoa, Allah naye atafanya nini? Ataongezea. Wanaoamini maneno haya, kila mwenye kutoa Allah atafanya nini? Tunaamini hatuamini? Tunaamini hatuamini? Mtatoa mtoi? Mtatoa mtoi? Tutoe. Si sadaka mabwana, nyi vipi mnajizima data? Sasa hebu tupate walau kiasi tubusti sadaka, hali sio nzuri sana. Lakini sisi ndio mjenga nchi mwananchi, na mvunja nchi ni nani? Mwananchi. Mwenyezi Mungu, tupo mbele yako, unatuona kwa hali zetu. Umndani kuna watu umewalindia ajira, wakati wengine umewanyima ajira. Kuna watu umewalindia mitaji yao, wakati wengine mitaji hawana. Ya Rabbi, wewe unatuona kwa hali zetu, kwa fursa zetu. Tunaomba utupe moyo wa kubeba dini yako. Umeahidi tufanye yako na utafanya yetu. Kwa hivyo kwa heshima na taadhima, wallahi nawaomba kila aliyeachiwa neema ya masikio, kumbuka wenzako viziwi. Kila aliyeachiwa neema ya macho, kumbuka wenzako ni vipofu. Kila aliyeachiwa neema ya miguu, kumbuka wenzako wengine ni viwete. Kila uliyeachiwa neema ya akili, kumbuka kuna wengine ni mataira. Allah akakuchagua, anakupa mtihani, akuone utafanya mema ama utakufuru. Tumwombe Mwenyezi Mungu tuwe miongoni mwa watu wenye kushukuru. Fa amma bi ni'mati rabbika, tushukuru neema. Naombeni Waislamu, hebu kila mmoja kwa nafasi yake. Kama Allah amekuruzuku shilingi 5,000, shilingi 10,000, hebu tia nia hapo ulipo, inuka, njoo fanya sadaka. Afu tunamaliza pointi mbili muhimu sana. Dini inatuhitaji mabwana. Wama umiru illa liya'budullah mukhlisina, hamkuamrishwa ninyi isipokuwa mmeamrishwa muabudu Allah, mumtumikie Allah kwa uwezo wenu wote, kwa nguvu zenu zote. Wakati wenzenu wanatakasa ujinga, ninyi takaseni dini, pishaneni nao. Wakati wenzenu wanahangaika na mademu, wanaonga mtu 10,000 juu na msamaha juu, nisamee, kwani wewe mtuhumiwa kenge? Umehonga na msamaha juu. Wanatengeneza heshima, nyie heshima yenu huku kwa la ilaha illa Allah. Bwana, hebu nawaomba basi tupate sadaka kiasi kadiri kila mtu alivyojaliwa. Kama una shilingi 10,000 simama kwa shilingi 10,000. Kama una shilingi 5,000 simama kwa shilingi ngapi jamani? Tubusti kidogo ili wanaoendesha msikiti wapate wepesi. Maana sasa hivi hali imekuwa ngumu, kila jambo lina wenyewe. Mipira ina wenyewe, hali ngumu mipira. Watu wanaelewa hawaelewi. Tena mpaka wanaoswali wako tayari kuacha swala kwa sababu ya mpira. Umetoa shahada unaacha swala na viwanja vinajaa. Lakini kwenye dini wanasingizia viwa vimekaza. Kwenye mipira unawakuta watu mpaka kwenye kulateni wanajadili mipira. Tena misikiti ya mijini huko ndo watu wamekuwa hovyo kweli kweli. Mijini mpaka kwenye kulateni hamna. Mwaka mtaisoma hapa kuna kii kuna chama mtakula kumi kumi, hamna, hamna. Yanachezea maji kama bata. Nyinyi hapa mpendi mipira, nyinyi mko vizuri, ila sehemu nyingine yana maana. Nyinyi si wajanja? Bwana sasa mjanja anatoa sadaka au mnasemaje jamani? Mjanja anatoa nini? Basi naombeni sadaka kiasi tubusi harakati za msikiti, alafu maneno miwili mitatu inamalizia kuwasindikiza. Tufanye sadaka basi mabwana, mwenye shilingi 5,000, mwenye shilingi 10,000. Nani wa kwanza anasimama? Baba hapa anasema, na anasimama. Hebu tujeni basi kiasi. Au shehe wangu chukua kofia basi wapitie. Nyosha mkono tu hapo ulipo, usipate tabu kuja. Wewe simama hapa na kofia yako. Moja. Shehe wangu nimekuchagua. Simama hapo, kofia yangu hiyo hapo.
Wewe hapo shehe wangu, naomba nyinyi nyosheni vidole tu. Naam, shehe kaja mwenyewe hapo. Yuko wapi yule dogo nimsimamisha hapo? Shika hiyo hapo. Naombeni nyinyi msiondoke, tumalizane. Wenzetu kanisani wanakwenda saa 2 asubuhi, wanatoka saa ngapi jamani? Saa 4, mwingine saa 6 na hawachoki. Msikitini sisi tunakuja saa 7 kasorobo au saa 7, saa 6 na nusu. Saa 8 watu wanalalamika, hotuba ndefu, maweza mengi. Na wenzenu kule wanaelewa. Nyinyi mnakosaje kuelewa? Na nyinyi mnatakiwa muelewe. Kila jambo lina wenyewe. Wenye dini ni nani jamani? Sasa wenye dini tupo. Tupokee matangazo ya la ilaha illa Allah. Baba, naomba hebu tukandamize sadaka hapo bwana kadri tunavyoweza. Shilingi 2000, 5000 kandamiza, weka, alafu mwambie ya Rabbi, katika hali ngumu basi tunatoa sadaka katika hali ngumu. Allah wetu angalie kwa ugumu, tupe upendeleo. Allah yupo bwana, tumtawakali. Wa man yatawakkalu ala Allah fa huwa hasbu. Kila mwenye kumtegemea Allah, Allah anatosha. Anayeamini maneno haya akandamiza sadaka. Kama uamini basi usije baadaye huko da sielewelewi, na utakuwa uelewelewi kweli kweli. Si umejipiga pini mwenyewe? Na sio pini hizo. Fanya sadaka, msikiti uende mabwana. Harakati za dini zinatutegemea sisi. Kila watu wanachangamkia jambo lao, na sisi hapa ndio uwanja wetu. Mwenyezi Mungu, tusikubali dini yako ife wakati sisi tupo. Unatuangalia kwa nyadhifa ulizotupa, kwa uwezo uliotupa, kwa fursa uliotupatia. Vipi dini konde? Mabwana, anapita mwenye kofia. Angalia vizuri hapo shehe wangu. Kama una shilingi, beba mchango. Kumbuka kuna mwenzako mwingine huenda hata hela ya kutoa hana. Unapokandamiza 5,000, 10,000, maana yake unabeba mchango. Allah naye akubebe. Allah atubebe mabwana. Na ukiwa baili vile vile unajipiga pini. Ukiwa baili shughuli zako zinabuma, unalalamika, kumbe umeshajipiga pini. Hebu kuweni na matumaini, toeni, Allah waongezee. Zimekuja aya kwa sampuli mbalimbali. Waman yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun, ambao wameepushwa na ubaili hao ndio wamefaulu. Allah atujalie tuwe miongoni mwa wenye kufaulu. Naam, ndugu zanguni, kwa kuwa hutuba imemaliza na imekinaisha, hebu tuondoke leo na message. Wanawake wanalia. Lipo darasa la wanaume wanavyoumiza wanawake na wanawake wanavyoumiza, lakini wanaoongoza kuumiza wenzao nani? Wanaume tunaumiza na wanawake wanaumiza. Tutakuwa tunamwaga kidogo kidogo. Mwalimu leo kapiga hivi, siku nyingine akibadilisha anapiga upande wa pili, na wanawake nao wanavyotuchanganya. Sababu tunachanganyana, yani hapa ni mwendo wa kuchanganyana. Tunawachanganya na wanatuchanganya. Siku moja walikaa wanafunzi chuo moja kikuu wanazungumza, sisi wanaume wajanja kuliko wanawake. Umeona? Wanaambiana, wanawake wanaambia hamna, sisi ni wajanja kuliko nyie wanaume. Umeona? Ambia hamna, sisi wajanja tunatoa mahali, tunatafuta sample tunayotaka, ila nyie hamna ujanja. Sisi hata kama mwanamume ukiwa mlevi, ukiwa malaya, wakati wa kuoa unaoa kitu unapenda. Lakini ninyi watafutwa. Ninyi mnaangukia mikononi momote. Ndio maana si ajabu kumkuta Asia ameangukia mikononi mwa nani? Mwa Firauni. Sisi wajanja, mke amesema hamna, sisi wajanja kuliko nyie. Nyie maboya. Sisi tuna uwezo kuwa tight, nyie mnasahau mama zenu. Tunawapiga mbele kamba, nyuma kiboko, tunaswaga kama ndama wetu. Yaani nyie hamna issue nyie. Sisi wajanja. Mnasemaje bwana? Wanatupiga kamba, watupigi kamba. Kuna mtu akija msikitini mkuswali, akifunga swala anapiga takbira bonge la mkwaro, unajua da bonge la ustazi. Nyumbani mdogo dogo kaa boya. Nyumba hizi hatari. Maweza huko huko nyumbani koma. Kimya huko huko, basi nilikuwa nakutania. Chezea mwanamke wewe, tusilimwage chozi la mwanamke bwana. Ndugu zanguni katika imani, wallahi yapo mambo mengi ya kujadili, lakini tutosheke tu kwamba wanaume tunaharibu maisha ya wanawake kwa namna nyingi. Dada mmoja ameenda kwenye ndoa, ameishia kuambukizwa ukimwi. Yaani yeye alijiwekea nadhiri kwamba hato tena tendo la ndoa mpaka aingie ndani ya nini? Ya ndoa. Alijiwekea hivyo na alifia kwenye msimamo wake. Akaweka mikakati yake, akatulia. Ulipokuja muda, akaja mtu alionekana na swali msikitini. Kumbe sio kila wanaoswali wanaswali kwa ajili ya nani? Wengine wana issue zao, wanawinda. Dada akakubali, kaolewa. Kuolewa, Kabla ya kuolewa walipima ngoma safi, wakaingia kwenye maisha ya ndoa. Kliniki wameenda wote kupima, si mnajua wale tuliooa mabwana, kliniki tunaenda hatuendi? Wameenda kliniki safi, kajifungua mtoto mwaka wa kwanza, wa pili, mtoto anaendelea vizuri, mwanamke anajiona afya yake iko vizuri. Kwenda kupima anaambiwa CD4 zimeshuka, una ngoma wewe, mbona unachelewa kula dawa? Yule dada ananipigia simu, alichukua namba yangu TV Imani, analia, Dimoso, yameharibika maisha yangu. Mimi nilijisemeza katika moyo wangu sitalishiriki tendo la ndoa mpaka nifanye nini? Niolewe. Leo nimetoka kupima naambiwa na ukimwi. Kinachoniliza sio ukimwi, ila kinachoniliza mimi navaa juba na nikabu. Nitawezaje kwenda dirisha la dawa kukinga vidonge? Nitaweka vipi hali ya Uislamu wangu? Akaswali rakaa mbili kumlilia Allah na kumuonesha kwamba hajawahi kuziniwa maisha yake yote, na kama kwenye uzazi alitoka salama. Anamwambia mume, niambie nani kaleta ukimwi? Shika msahafu. Mwanamume mwenzetu kashindwa kushika msahafu. Anaambia unisamee, kuna dada mmoja, dada mmoja, dada mmoja ngapi wakati 100 kenge wewe? Hawa ndio wanaume hawa. Yule dada sasa anakula vidonge hadi yani huyu ndio sister wako huyu. Hivi akuangaliaje Allah wewe? Wewe kumbe mzinifu wewe. Kwa nini unaenda kumtafuta mtoto watu waliotulia? Wewe bado mawenge wewe. Wewe bado wewe vipi inakuwaje? Akifanywa dada yako utaridhika? Mabwana utaridhika? Kwa nini umfanyie dada mwenzio? Kwa nini umwage chozi dada mwenzio? Kaukosea nini? Huu ndio msiba wa umma ambao unatutafuna. Ndugu zanguni, nahofia, nachelea, natamani niendelee kuongea, lakini hutuba imefanya nini jamani? Imetosheleza. Na tufurahi tu kwamba hutuba imejaa. Mwalimu alijitahidi kona zote afanye nini? Aijaze, wala tusione kwamba tumevutavuta, yani safi kabisa. La ilaha illa Allah. Naam, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila nini? Bila sukari. Kahawa bila sukari unakunywa unywi? Ila chai kahawa bila sukari unakunywa, ila chai uweke majani ya chai na maji ya moto yananyweka. Yaani hata ujidanganye hainyweki. Ila ndoa ni sasa, baya ni kwamba ndoa umma haujaiangalia kama ibada inayotakiwa isomwe. Haya yote ya kumwagana michozi, ubabaishaji ni kwa sababu umma hauna taarifa za kutosha kuhusu nini? Ndoa. Tumwombe Allah kupitia hotuba hii sisi tuwe watu wa mwanzo wa kwanza kubadilika. Kila ambaye anamuumiza mtoto wa watu, basi kuanzia sasa atie nia kwamba hataumiza tena. Tutakuwa tayari inshallah. Tutakuwa tayari inshallah. Allah atukubali. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.